محمد وآل محمد.
لشفاء المرضى وقضاء الحوائج، وأن يرحم أمواتنا وأموات المؤمنين. نقرأ السورة المباركة الفاتحة تسبقها الصلوات على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, leo tuko katika kipindi cha kukipitia kisa cha Karbala na kisa cha Ashura, baada ya kupata mihadhara mbalimbali iliyotuelimisha katika pembe tofauti za thaura ya Imam Hussein alayhi salam, kuanzia tarehe kwanza Muharram mpaka kumalizikia yana. Leo twahatimisha kwa kukisoma kisa ambacho kwamba ndiyo matimbuko ya yote tunayoyazungumzia katika siku zilizopita, kisa ambacho kwamba kitabaki kuwa ni mwenge unaororoma katika nyoyo za kila wataka mapinduzi na kila wanyonge na kila waliodhulumiwa pindi wanapohitaji kusoma jinsi ya kujikomboa katika dhulma, jinsi ya kujikomboa katika nyororo, jinsi ya kuregesha uwanadamu na maadili ya kibinadamu, jinsi ya kujenga haki za ubinadamu. Ni lazima warudi kukisoma kisa hiki cha Abal Ahrar Ina ameamkuliwa Abul Ahrar, baba wa wanahuru. Tukitaka uhuru wa kihakika ambao waanda kwenye uhuru wa kifikra na kiakili, uhuru tunaouziwa leo sawa na wakoloni wa asili au wakoloni waakilishi wa wakoloni wa asili, watuuzia sisi uhuru bandia katika kipindi ambacho akili zetu haziko huru, katika kipindi ambacho fikra zetu haziko huru, katika kipindi ambacho ulimi wetu hauko huru. Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, kitu walokuja kukipigania ni kumregeshea mwanadamu uhuru wake. Na ndipo utampata Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika maneno yake akwambia, la takun abda ghairika wa qad waladatka ummuka hurra, usikubali kuwa mtumwa wa mwingine. La takun abda ghairika au la takun abdan li ghairika, usikubali kuwa mtumwa kwa mwingine. Waqad waladatka ummuka hurra, katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amekueta hapa duniani, akikuumba amekuumba wewe ni huru. Ndio tukaambiwa katika Qur'ani, walaqad karramna bani Adama. Abul Ahrar amepewa jina hili, naye ni Imam Hussein, baba wa walio huru, kwa sababu yeye ni mwenge wa kila anayetaka uhuru. Na ndipo utaona leo wafuasi wa Ahlul Bait, Waislamu walio huru wote kwa jumla, Wakristo walio huru katika fikra zao, mpaka mabodhi walitambua kwamba Imam Hussein anastahiki kuwa ni baba wa ukombozi. Nenda ukamsome Nelson Mandela wakati alipokuwa jela, amefungwa kwa ajili ya kupigania uhuru wa nchi yake. Asema, nilifikia wakati kwa mapambano marefu na zikwazo na kuteswa kifikra na kisaikolojia zaidi kuliko kuteswa kimwili. Mwanadamu hufikia mahali akaanza kuchoka, akafikia mahali akaanza kuvundika moyo kwamba afadhali ni atane nayo haya mambo. Na mara nyingi mabopari na makoloni zita zao ziko kwenye kutuchosha. Hata leo katika msamiati inaitwa zita za kuvuta kamba. Mapambano ya kimapinduzi ni zita za kuvuta kamba. Shaona ile mitezo ya watu kuvutana kamba, pengine kukaketi huku watu saba na huku watu saba, wakaanza kuvutana, na mara nyingi wale huwa wamiliki nguvu sawa, idadi sawa, mazoezi sawa. Ni nini kinachotumika pale? Ni mani ya malu awalan, ni nani atakayekuchoka mbele. Na ndio waweza kuona mara nyingine dakika 10 mzima wameziwiana, kamba iko pale pale, haiendi huku haiendi huku. Ni nani atachoka mbele? Ni nani atavundika moyo mbele? Haya ndio tabia ya mapambano wanavyoyapeleka. Sasa Nelson Mandela asema, na mimi nilifikia wakati nikaanza kuvundika moyo, nikaamua niwatane nayo.
Katika fikra hizi akamhudhurikia Imam Hussein alivyojitolea yeye, jamaa zake, wanawe, wana wa nduye, wana wa amati yake, wana wa maami zake, na hakuna mahali hata pamoya ukisoma thaura, ukikisoma hichi kisa kutoka bidayatuha ambao ni Shaaban. Thaura haikuwa Muharram. Muharram ilikuwa ni kumalizika. Mapinduzi yalianza Shaaban mpaka kufika tarehe 10 ya Muharram, ambao takriban ni miezi 5, na huwezi kupata kilma au msimamo au ishara yoyote ya kurudi nyuma au ya kuvundika moyo ama ya kukubali kutanazal, kucompromise katika mambo wanayoyataka maadui. Hakuna. Bali utapata ni ukakamavu, ni ujasiri, ni moyo wa kuendelea, na mpaka akitoa maneno yake mtakao kuyasikia, nitakao kuyasoma, wallahi, mwisho akaapa yamini, wallahi la u'tikum biyadi i'taa adh-dhalil wala aqirru lakum iqrar al-abid, wallahi sitatoa mkono wangu kusarenda kwenu nyinyi kama mdhalilifu, wala uqirru lakum, wala sitokiri kwenu nyinyi iqrar al-abid, kama wanavyofanywa watumwa. Kwani yeye ni kijana cha nani? Ni kijana cha yule alotwambia la takuna abdan lighairika waqad waladatka ummuka hurra, usiwe mtumwa. Nelson Mandela asema nikapata moyo na ndio nikarudi nikaendeleza mapinduzi yale na harakati zile za kuikomboa South Africa. Gandhi ambaye ndio baba wa ukombozi wa India, ndio muasisi wa taifa la India kwa mara ya pili, waila India ina historia nyuma, kwa mara ya pili baada ya kuikomboa kwenye mikono ya wakoloni. Ana maneno mengi amezungumza kuhusu Imam Hussein, mengi sana yaliyo maarufu ambayo hunenwa na kila mtu ni maneno yake alonena, laqad ta'allamtu min al-Husaini kaifa a'ishu madhluman fa antasir. Nimejifunza, Gandhi si Muislamu, asema nimejifunza kwa Imam Hussein vipi nitaishi nikiwa nimedhulumiwa niweze kujikomboa. Yani ataka kutwambia madrasa ya kuwafundisha watu kujikomboa na udhalimu ni madrasatul Imam al-Hussein, ni madrasatu Karbala, ni madrasatu Ashura. Na Wakristo kadha wa kadha ambao nikiwanukulia maneno yao itakuwa muhadhara wangu umebadilika. Nachokitaka ni nini? Ni wajibu juu yetu Waislamu kwa jumla, kwa madhahabi yao mbalimbali, wairudie madrasa ya Imam Hussein mara kwa mara, liyataalamu, wajifunze vipi wataishi kama Waislamu huru katika maisha yao. Na ndio leo tunataka kuingia kukisoma kisa hiki. Kisa kama nilivyowaambia kilianza Shaaban, ingawa mwanzo wa kisa ni nyuma zaidi. Ikiwa tunataka kusoma misingi ya mapambano yaliyokuweko Karbala, ilianza nyuma zaidi, lakini kwa wakati mfupi kama huu tusirudi nyuma sana.
Kabla ya Shaabani twajua mapambano yalokuweko baina ya Imam Ali na Muawiya, au kwa lugha nyingine baina ya Bani Hashim na Bani Umayya. Hashim ni babu yao, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibni Hashim. Na niliwahi kuambia hapa siku moja kwamba Hashim si jina lake, na utakuta mwenye barazanja nena wasmuhu Amrun, Shaiba ni Abdul Muttalib ibni Hashimin wasmuhu Amrun ibnu Abdi Manaf wasmuhu al-Mughira. Abdu Manaf pia jina lake ni nani? Ni Mughira. Hashim jina lake ni Amr. Alibandikwa jina la Hashim kwa sababu ya kazi zake alizokuwa akizifanya Maka, uongozi wake. Wasema kuna siku kuliingia chaka mui wa Maka, kukawa na ndaa. Hashim akaketi akipika majungu ya zakula, mikate na supu na maziwa, akiwagawanyia watu kula kama kiongozi, kupambana na chaka kile na ndaa ile. Ndipo akaja ule mshairi akamsifu kazi yake ile ya huduma za jamii, akamwekea shairi ambalo litakumbukwa maishani, ndio akampa jina hili la Hashim katika shairi lile aliponena, Amru alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijafu. Asema Amru alladhi ndiye yule ambaye kwamba hashama tharida. Hashama ni kuvunda, kama vile ukichukua mkate wa mofa ukauvunda vunda, ama ukachukua boflo ukaikatakata, huambiwa ni Hashim. Hata mtu akimpiga mtu simbo ama kitu kikamvunda vunda mifupa, utasema laqad dharabahu fahashama idhama, amempiga akamvunda vunda mifupa yake. So lakanena Amru alladhi hashama tharida. Tharida ni mikate ya aina fulani. Amru alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijafu. Wakati watu wa Maka musnituna, wamepigwa na chaka, ijafu, wote wamekuwa wembamba kwa kukonda kwa ndaa, kama wale leo tunaona mini kukingia ndaa, namna watu wanavyohesabika mbavu zao, ile inaitwa ijafu. Ndio akabandikwa ina la nani? La Hashim. Umayya ambaye ni kijana cha nduye Hashim. Watu washarti wajue Bani Umayya na Bani Hashim wakutana katika mababu juu huko. Banu Umayya wameitwa wana wa Umayya kwa sababu ya Umayya, na hao wameitwa Bani Hashim kwa sababu ya nani? Ya Hashim. Umayya pamoja kwamba Hashim ni ami yake, lakini walikuwa rika, na iliweza kupatikana watu ni mtu na ami yake, lakini wako rika moya. Na yeye Umayya wakati ule ndio alikuwa sayyidi wa Bani Umayya, na huku Hashim ndio alikuwa bwana wa Bani Hashim. Yasimfurahishe yale. Na historia imeeleza Al-Maqrizi, mmoja katika waandishi wa kihistoria wa Ahli Sunna, ana kitabu anakiita As-Sira'u baina Bani Hashim wa Bani Umayya, kijitabu kidogo hivi, kurasa za kuhesabika, anakiita As-Sira'u baina Bani Hashim wa Bani Umayya. Aeleza kwamba mapambano ya Karbala hayakuwa ya kwanza, na kijito walichokuwa nacho Bani Umayya kwa Bani Hashim hayakuanza baina ya Yazid na nani Na Imam Hussein, wala baina ya Muawiya na Imam Ali, yatoka huko juu kwa Umayya na Hashim, na yakateremka. Hashim akamzaa Abdul Muttalib ambaye alikuwa ni bwana wa Kikureishi akiheshimika, mwenye misimamo, mwenye tabia. Na kule kukazaliwa Sakhar ambaye ndio babake Abu Sufyan. Yakashuka yakaja kwa Abdullahi na Mtume. Abu Sufiani ndio aloongoza mapambano ya kupambana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho alipofikia akaona hakuna ndia ya kupambana naye. Baada ya Fathi Makka akatangaza Uislamu wake kwa kulazimika, ambapo Uislamu wake ulikuwa ni wa matatizo. Ibn Qutaiba katika kitabu chake, na huyu pia ni mwanahistoria muhimu wa Kisunni, katika kitabu chake Al-Imama wa Siasa asema alipozeeka Abu Sufyan akawa sasa ashakuwa ama, mato hayaoni tena. Alishikwa mkono akataka kupekwa makaburini. Alipopekwa kule Baqi, kule Uhud, makaburini Uhud, si Baqi, akasema nionesheni kaburi la Hamza, yani nipekeni kwenye kaburi la Hamza, sio nionesheni, nipekeni. Akashikwa mkono akapekwa paka kwenye kaburi la Hamza. Alipofika kwenye kaburi la Hamza akaligonga kwa guu lake, kisha akamuita Hamza. Sikiliza vizuri sana, wakati wameshatukua tena ukhilafa Banu Umayya, akamuita ya Aba Umara. Hamza alikiitwa Abu Umara, akamwambia ya Aba Umara, innal amra alladhi tanaza'na alayhi laqad asbaha biaidina, lile tuliolipigania kutoka huko nyuma sasa hivi lishaingia mikononi mwetu. Statement muhimu sana hii, watu wataka waisome historia vizuri. Abu Sufyan afupisha mapambano ya Karbala ya baina Bani Umayya na Bani Hashim, ni kwamba twataka unu utawala tuwapokonye urudi kwetu wenyewe. Ndio akamwambia innal amra alladhi tanaza'na alayhi asbaha biai, limeshaingia kwenye mikono yetu. Engezea sasa, wakati msafara wa mateka waingia Sham kwenye kasri ya Yazid kama khalifa, na ruusu ahlil bait, zitwa za ahlil bait kikiongozwa na kitwa cha Imam Hussein na banati Rasulillah wako kwenye nyororo, cheni na mateka, Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayya, Sakina na wengineo. Akapekewa kitwa cha Imam Hussein akakiweka kwenye meza, akawa yuwakitoma kwa kijiti. Kisha akaimba mashairi yake muhimu sana, nataka muyaunganishe na statement ya Abu Sufyan aliyoitoa kaburini kwa nani? Kwa Hamza. Akanena laibat Hashimun. Sikilize hiyo Hashim. Yazidi waizungumza nani? Hashim. Asema laibat Hashimun bilmulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Bani Hashim wametuteza shere siku nyingi kututawali, hakuna wahyi, hakuna utumi, wameunda hii fikra wakatutawalia nayo. Yazid anena maneno haya, na haya maneno ni muwathaq kwenye vitabu, na haya maneno ya kupawazi Yazid Uislamu wake uko aina gani. Asema laibat Hashim, yale mambo ya kutangazwa sijui kuna mtumi sijui kuna Qur'ani ni mitezo tu, wameteza Bani Hashim ili wapate kuketi juu letu. Fala khabarun jaa Kisha akawalingania mababu zake walouliwa Badri. Badri walipotoka mapambano, mwajua nyinyi mwaiona sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye ma TV kuna mubaraza kutoka mwanzo mmoja mmoja ama wawili wawili ama watatu watatu. Wakatoka kule watatu na huku wakatoka Ansar wakakataa, akatoka baada yake Hamza Sayyidu Shuhada Bani Hashim, Imam Ali Bani Hashim, watatu alikiitwa nani? Ubaidu Bani Hashim. Kule akatoka Utba Bani Umayya, Shaiba Bani Umayya, naam, Walid bin Utba Bani Umayya. Utba babake Hindi, Hindi mamake Yazid. Walid ibni Utba nduye nani? Nduye Hindi, mjombake nani? Yazid. Wakauliwa wote. Ndipo pale Yazid akasemaje kuhusu Badri? Laita ashyakhi bibadrin shahidu, natamani leo mababu zangu mashekhe zangu walouliwa Badri wangekuwekwa wakashuhudia kisasi nilichowatukulia. Kumuua nani? Imam Hussein alayhi salam. Baada ya zita zingi alizopigana Imam Ali akauliwa mwisho, Uislamu ulipasuka kwa mara ya kwanza, kukawa na dola mbili. Dola iko Sham yaongozwa na Muawiya, na daula iko Madina ikiongozwa na Imam Ali, na baada ya kuuliwa akaitukua mwanawe al-Imam al-Hasan. Zita miaka kwa miaka, watu wamechoshwa na zita, khiana za hapa na pale, kukosekana misimamo. Imam Hasan akaamua kucompromise, akaenda kwenye sulhu, akafanya sulhu na Muawiya na kukaandikwa mkataba. Mmoja katika mambo ya mkataba ilikuwa Muawiya atachukua Imamu atamwatia Muawiya khilafa, lakini awawate Shi'atu Ali waishi kwa amani. Pili, ahukumu kwa kitabu na sunna ya Bwana Mtume. Tatu, katika baadhi ya bunud, akiondoka khilafa airegeshe kwa Imam Hasan, na kama Imam Hasan amekufa airegeshe kwa Imam Hussein. Sawa sawa, ikamalizika. Baada ya kumalizika, Muawiya akaanza kuvunda sharti moja moja. Kwanza akapanda mimbar, baada ya kusharudiwa amerudi zake Sham, akapanda mimbar akawahutubia watu akiwaambia maneno haya: atadhunnuna anni qataltukum litusallu au tasumu au tahujju au tuzakku. Ni madhani mimi zita zote zile nilongia kupigana ni kwa ajili musali ama mufunge ama mwende haji ama mutoe zaka? Mimi najua mwafanya mambo haya. Innama qataltukum liataamara alaikum, mimi zita zangu zote nilikuwa natija nifikie kuwa amir, yani nifikie kuwa kiongozi. Waqad a'tani Allahu dhalika, na Mwenyezi Mungu amenipa nilitakalo. Wa kullu shartin, hapa sasa, wa kullu shartin sharattuhu lilhasan fahuwa tahta qadamayya, kila sharuti tulokubaliana na Imam Hasan iko chini ya nyayo zangu, yani sitambui. Yani katika sharti moja iliyoko chini ya nyayo zake ni kitabullahi wa sunnatu rasulillah. Akarudi vile vile kuwaandama Shi'atu Ali, Akaanza na Muhammad bin Abi Bakar, kijana cha khalifa wa kwanza. Muhammad bin Abi Bakar ameyewa na Imam Ali na ni katika vijana alokuwa akiwapenda sana, na alimuweka luwali. Muawiya alipompata Muhammad bin Abi Bakar alimuua akiwa hai, akamtia kwenye tumbo la punda, akampiga moto. Akamfuata Malikul Ashtar akamuua. Maithamu Tammar akamuua. Maithamu Tammar alikatwa ulimi wake kwa makasi, kwa sababu Maithamu Tammar alikuwa ni mshair na alikuwa na ulimi mkali katika kujibizana na Muawiya. Ilikuwa paka ilifika wakati ni Muawiya ama ni Yazid akasema akatwe ulimi wake. Hijru ibn Adi, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amezikwa kaburini akafukiwa, bado uko hai, na kadhalika watu kadha wa kadha. Akaikiuka sharti hiyo, akaweka sunna ya kulaaniwa Imam Ali katika mimbar, katika khutba ya Juma. Sunna iliendelea miaka 80 takriban na tatu. Khatibu yoyote katika mui wa Kiislamu akifika mwisho wa khutba ya Juma humlani Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, mpaka ulipofika wakati wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, baada ya karibu miaka 80 ndipo alipokuja akaiondosha. Na ndipo pale umsikiapo khatibu akisikilia kwenye Juma akanena, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum. Pale ndipo mahala alipokuwa akilaaniwa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mwisho akamtilia sumu Imam Hassan akamuua kupitia mkewe. Mwisho akamtawadhisha Yazid. Hili ndio lilokuwa la mwisho. Yuaga dunia Muawiya, na huku autoa ukhalifa ampa Yazid. Na hii ndio ilikuwa Shaaban. Yazid akatawadhishwa ni khalifa. Kukaanza sasa kampeni ya watu wambai kumkubali kama ni khalifa. Oda za serikali zikaanza kutoka, lazima katika kila mji watu wakusanywe msikitini watoe bai'a kupitia gavana wake wa mui ule au luwali kwa lugha ya wakati ule. Habari kama zile zikaendelea mpaka zikafika Madina, kama ninavyowaelezea siku nyingi, na lazima tuyakariri haya mambo ya kite kwenye akili zetu. Ikapekwa barua Madina kwamba Muawiya amekufa, Yazid ashatawadhishwa ni khalifa kule Sham, Syria, na aambiwa luwali wa Madina kwamba na wewe Madina itisha watu watoe bai'a. Lakini muarikhina wasema barua iliyokwenda Madina zilikuwa mbili. Kulikuwa na barua am, risala ama kama iliyokwenda mii mingine, kisha kulikuwa na risala hasa. Kulikuwa na barua nyingine ndogo ilitiwa ndani hususa ya Madina, kwa sababu Madina ndio center ya Uislamu. Ukiungwa mkono Madina ni rahisi kukubalika kwingine, ukikataliwa Madina ni ngumu kukubaliwa kwingine. Kwanza. Pili, kile kibarua kika mention baadhi ya shakhsiyati muhimu, personalities muhimu zilizokuweko Madina, ambao watu wa Madina wote mato yao huangalia watu hao. Ndio ikaandikwa hivi ile barua, ikaambiwa khudhil Husaina wa Abdurrahmani ibni Abi Bakar wa Abdallahi ibni Zubair wal Husain wa Abdullah ibn Zubair bil bai'ati akhdhan shadida. Hawa watukulie ngumu watu watatu, Abdurrahman bin Abi Bakar, Abdullah bin Zubair na Hussein bin Ali. Hao watu watatu ni muhimu. Hao waweza kuichangamsha Madina na waweza kuipoza Madina. Kwa hivyo fanya bidii, hawa ndio wawe wa mwanzo kutoa bai'a, na usiwatukulie kiurahisi, usiwape nafasi. Kisha ikafuatia waman aba, atakayekukataa katika hawa watatu, fadhribu unuqahu, mpige shingo yake, wab'ath ilayya birasi. Yazid asema nitumie kitwa chake huku Sham, kata kitwa uniletee mimi kitwa wapi? Sham. Mimi mara nyingi kila nikisikilia hapa husimama kuwatanabahisha watu. Hapa ni Shaaban, oda ya kuuawa Imam Hussein ishatoka, akikataa kubai auawe. Oda imetoka kwa nani? Yazid. Wapi? Sham. Hakuna watu wa Kufa, hakuna watu wa Iraki bado. Hakujaja barua yoyote kutoka Iraki wala kutoka Kufa wala kutoka kwa nani kumwamkua Imam Hussein wala kumuita wala kumfanya kadhaa. Siku ya kwanza Yazid kupanda kwenye ukhalifa, oda ya kwanza ameitoa ni ya kumuua nani? Imam Hussein. Kutoka siku ya kwanza. Yule luwali akapeka ujumbe. Watu Madina hawajajua kama Yazidi ametawala na khalifa wala Muawiya amekufa. Manake aliambiwa awashughulikie hawa mwanzo kabla habari haijatoka Madina. Akatuma mtu kwenda kuwamkuliwa Imam Hussein aje kule kwenye kasri, ile jumba la kiutawala la Luwali. Alipokwenda kuwamkuliwa Imam Hussein, pale pale ukezia akasema laqad halaka sahibuhum, naonekana jamaa yao ashakufa, yani Muawiya ashakufa. Bani Hashim vijana mabarobaro walokuwa wamemzunguka wakaanza kujiandaa, wataka kutoka naye. Akamwambia la, tusendeni kwa fujo, lakini nifuateni kwa akiba. Akachukua barobaro kadha, na musiingie ndani, niwateni mimi peke yangu nitaingia ndani. Mukisikia kimya bakini, mukisikia sauti yangu nimeanza kuiinua nazungumza kwa ukali, basi iktahimul baba, pijani kikumbo milango, mufanye nini? Mungie. Itakuwa kama ishara kwamba huku ndani mambo si salama. Wale wakenda na silaha zao wamezisita. Imam Hussein akaingia, akamwambia yule luwali, nipe habari, kuna nini umeniita? Yule akamwambia Muawiya amekufa na Yazid ashatawadhishwa ndio khalifa na Waislamu washambai, na twataka na wewe utoe bai'a sasa. Pale pale ndipo imamu alipomjibu maneno yake maarufu sana, akamwambia ayyuhal amir, ewe luwali ama amir, umezotumwa kutaka mkono wangu ni mvoti ama ni mbai Yazid kumkubali ni khalifa. Ayyuhal amir, nataka kukwambia sisi ni nani na nyinyi ni nani. Kwanza muhimu sana introduction, kabla ya kutoa msimamo wake, nitafanya masifanyi, mwanzo nataka kukuwekea wazi sisi ni nani na nyinyi ni nani. Akamwambia ayyuhal amir, inna ahlu baitin nubuwa, sisi ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, wa ma'dinur risala, sisi ndiyo matimbuko ya utumi, yantoka wapi? Nyumbani kwetu.
Tatu, wa mukhtalaful malaika, sisi twatoka kwenye nyumba ambao malaika walikiingia na kutoka. Yani nyumbani kwetu malaika ilikuwa kama nyumbani kwao, huingia wakitoka. Sasa situ zitatu hizi, inna ahlu baiti nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalaful malaika. Isitoshe amwambia bina fataha Allah, kwetu sisi Mwenyezi Mungu amefungua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlul bait. Wa bina yakhtim, na kwetu sisi ndio atafunga mwisho wa zama kwa al-Imamu al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Na hoyo unayetaka mimi nimkubali na kumtambua, watanikuelezee kama humuyui. Wa Yazid rajulun fasiq, mtu fasiki, sharibul khumur, mnywaji tembo, qatilun nafsil muhtarama, kiuaji au wa watu wasostahiki kuuliwa, mu'linun bilfisq, ufasiki wake haufanyi hata kwa siri, huufanya wazi wazi. Sasa hebu pima kijana aliyezaliwa katika Baitun Nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalaful, aweza kuweka mkono wake kumbai na kumvoti mtu ambaye ana sifa hizo? Ndio akamwambia wa mithli la yubai'u mithla, mfano wangu mimi Hussein hawezi kumvoti mfano wa Yazid. Na hapa tunataka tusimame katika funzo la kwanza, na kesho kutwa tuenda kwenye voti sisi. Wa mithli, yoyote ambaye ni kama Hussein, si Hussein, kama Hussein, yani yuwafuata muongozo wa Hussein. Na muongozo wa Hussein ni wa nani? Husainu minni wa ana min Hussein, Husainu min Rasulillah. Mwenyewe Mtume asema Husaini atokamana na mimi na mimi natokamana na nani? Na Hussein. Ahabballahu man ahabba Husaina, Mungu ampende kila atakaye kumpenda Hussein. Katika baadhi ya riwaya Mtume alikimwangata Al-Hasan wal Hussein, mmoja bega la kulia, mmoja bega la kushoto, kisha akimkhutubu Mwenyezi Mungu akamwambia Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, E Mola, mimi nawapenda hawa vijana wawili na nakuomba na wewe uwapende. Hivyo hakuna tatizo, hakuna mgawanyiko baina ya Husaini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kwa wale matala wanao wamzungumza Husaini tu, Husain huwa ibnu Rasulillah, Husaini huwa ibnu Fatima az-Zahra, bid'atu Rasulillah. Sasa tukitomzungumza Husain tumzungumze nani shekhe? Kisha Husaini na Mtume si wake wendwa kwamba akitajwa mmoja mwingine usikia wivu kabisa. Kwa hivyo kila ambaye uko mfano wa Hussein afuata muondoko wa Hussein. Muondoko wa Hussein ni upi? Lam akhruj ashiran wala batiran wala dhaliman wala mufsidan wa innama kharajtu li talabi lislahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar. Sikutoka kufanya fujo. Uislamu hautaki fujo ovyo, kurusha mawe ovyo, kutukanana ovyo. Imam Hussein asema kama wataka kwenda katika misingi ya mapambano yangu na thaura yangu, hakuna asharan wala bataran wala kumdhulumu mtu, kumuharibia mtu mali yake, kumnyang'anya mtu zitu zake. Lam akhruj, sivyo haya, lam akhruj ashiran wala batiran wala dhaliman wala mufsida, wala sikutoka kumdhulumu mtu wala kuleta uharibifu katika ardhi. Wa innama kharajtu litalabil, ni kuleta mageuzi. Wapi? Fi ummati jaddi, katika umma wa babu yangu. Uridu an amura bil ma'rufi wa anha, nataka kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib, na nitatembea kwa mwendo wa babu yangu na babangu, sitakuja na changu. Hana chake cha kuongeza kwenye Uislamu. Uislamu ni ule ule alokuja nao nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman qabilani biqabuli alhaq, atakayekunikubali anifuate katika misingi haya. Kwa hivyo mfano wa Hussein hawezi kuvoti mfano wa nani? Wa Yazid. Kuna bwana mmoja limwambia habari hizi za kwamba unapokwenda kuingiza kadi yako debeni, weka Uislamu wako na misimamo yako, mweke na Abu Abdullah al-Hussein, ujue wamtilia nani. Akanijibu akanambia, ustadhi, hakuna tatizo, lakini hayo madebe ni nani Husainiyuna tutakayekuwatilia? Hapa pana utata sana, napenda munisikilize sana. Mimi sijasema kwamba wale waliosimama kutoka ngazi za juu, president mpaka chini, kwamba ni wawakilishi wa nani wale wa Imam Hussein. Lakini mimi ninachotaka kwangu ni hiki: idha lam yakun hum husainiyin fi tarashuhihim fakun anta husainiyan fi intikhabika. Ikiwa wao wale walosimama hawakuwa mahusainiyin katika kusimama kwao, wewe kuwa Husaini katika kuvoti kwako. Taniuliza suala, kaifa akunu husainiyan fi intikhabi, nitakuwaje Husaini katika kusimama kwangu? Usinunuliwe, usihongwe, usifuate hawa, usifuate maslahi ya kiubinafsi. Voti kwa ajili ya umma wako. Ndio Imam Hussein anena, uridu an amura bil ma'ruf wa anha al munkar, inma aradtu al islaha ain fi ummati jadi. Yani uweke umma wa Kiislamu ndio kipimo chako unachokwenda kuvotia. Na narudi, lau sisi wapiga kura tungekuwa Husainiyin katika kupiga kura kwetu, basi garanti tungepata wanaosimama ambao ni nani? Husainiyin. Lawama haiko kwao. Utamtakaje anayekuja kusimama awe Husaini na wewe wasema sitoki mpaka ntolewe? Utampataje anayesimama atakuwa ni Husaini na wewe wasema sivoti mpaka nrambishwe? Sasa sisi pia wapigaji kura bado pia hatujataka ukweli na uadilifu na maslaha na maendeleo ya huu umma. Wa mithli la yubayi'u mithlah. Kisha mwisho akamaliza akanena, wa ala lislami salamu idh qad buliyatil ummatu bira'in mithli Yazid. Umma ma'a salam, Uislamu ma'a salam, ikiwa mutakubali kuwekewa viongozi kama Yazid ambao watatuuza kwa jumla na reja reja, potea tu, tutakwenda na mai tu.
Almuhim, Imam Hussein akatoka, hakubali, akarudi zake nyumbani, akaona mapambano yashatangazwa na ni lazima ajiandae kwenye mapambano haya, na kwake haikukuwa ni kitu kigeni. Imam Hussein kutoka mdogo ajua yeye kuna siku ya mgoja, atauawa, atakufa shahidi, na damu yake ni lazima itawanyike kwa ajili ya Uislamu. Si mambo hati yalimjia ghafla siku ile kawa hajui la kufanya. Alikuwa kila hatua anayotembea ajua anachofanya, mpaka kwamba atauliwa Karbala, na yeye uko Madina, yeye ajua kifo chake si Madina, ni Karbala. Na watu warudi kwenye zitabu wataona Karbala ilivyozungumzwa. Mpaka babake Imam Ali kabla kutoka huko hai alipita katika ardhi ya Karbala, akauliza hapa ni wapi? Akaambiwa hapa ni wapi? Hiyo ni ardhi yuqalu lahu Karbala. Akataja mpaka akaonesha sehemu zitakazokuanguka maiti za wajukuu na wane. Haikuwa mageni. Kifo cha Hussein, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekibashiri hayazaliwa. Ule mwanamke aloota akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ile ndoto, kama kipande cha mtume kimekatika katika mwili wake. Ule akainuka akababaika, akamwambia usifanye wasiwasi, ni mwanangu Fatima atapata mtoto wa kiume na atauawa kijana huyo, hajazaliwa. Na siku alipozaliwa ameteremka matumboni kwa mamake Asma bintu Umais, ambaye ndiye alikuwa mpokezi, ampokea nana Fatima, amekwenda kupekewa habari, asema mwambieni babu yake mwanawe ameifungua. Mtume akia sallallahu alaihi wasallam na furaha kama babu yuaja kupokea mjukuu wa pili, akasema nipeni mwanangu. Akapewa, ametatiwa kwenye kitambara rangi ya mandano. Akamtukua akamuadhinia sikio la kulia, akakimu sikio la kushoto, akatukua tende akamumunya kwenye mdomo wake na mate yake akamrambisha. Yale masala utasikia wazee wetu wa zamani, sijui mambo haya vijana wa leo yapo tena, kufunguliwa kanwa. Zamani wazee wetu walikuwa wakipata mai ya Zamzamu au tende ya Maka, italiwa namna itakaokuliwa pale nyumbani, lazima kutatukuliwa, hata kama ni tama na hata kama ni ubaye wa tende, itasitwa. Mimi kimsikia mamangu muuliza nini, anasema kuna mtu aweza kuzaa tutapata kumfungulia kanwa kijana, umwande na mai ya Zamzam ama na nini na tende. Mtume alimfungua mdomo Imam Hussein kwa mate yake yaliyotangamanishwa na tende, kisha akamweka ziweoni, akawa ameinama hulia. Asma binti Umais akamuona Rasulullah yabki, akamuuliza ya Rasulullah, mimma bukauka, ni nini kinachokuliza? Leo si siku ya kulia, leo ni siku ya furaha, binti yako amejifungua. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamjibu Asma akamwambia, abki ala ibni hadha, namlilia kijana changu huyu, taktuluhu alfi'atul baghiya, kitamuua yeye kipote kipotevu, la analaha Allahu shafaati, hawatopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu shafaa yangu kabisa siku ya Kiyama. Kisha akamwambia Asma, lakin la tukhbiri Fatima, usimpe habari hizi Fatima, fa innaha hadithatul wilada, anza kuzaa mama, kiti cha mama ni kizito kuweza kupokea habari kama hii. Na hakutosheka, na bado Imama ameshaanza kutembea, ni kijana wa miaka 3, enda mbio huku na huku. Hadithi ya Ummu Salama ameipokea Imam Ahmad katika Musnad na wengineo, asema siku moja mtana Mtume alikuwa nyumbani kwangu, alikwenda kwa mkewe Ummu Salama, akamwambia nimechoka, nitaka mahala kujipumzisha. Akaingia ndani akalala, na akamwambia Ummu Salama, usimruhusu mtu yoyote kuingia. Ummu Salama akasema nikawashughulika na kazi za nyumbani na mato yangu yako mlangoni, naogopa wakati wowote Hassan ama Hussein wataingia, na wakiingia watakwenda kumzengea babu yao, ili wasende kumwamsha amepumzika, wakamharibia usingizi. Ummu Salama anena, nimeshughulika na kazi hata sikutambua Hussein amepita vipi, sikumuona, nimepigwa na mishangao ya shughuli. Amevuya, ameingia chumbani kwa babu yake, amepanda yula tumbo lake, amemketia. Umu Salama asema mi naendelea na kazi, mara nasikia mkoromo wa sauti ya kilio, Mtume alia. Akashtuka, akaingia chumbani, akenda akamdirika Mtume Imam Hussein ukezie kwenye kifua chake, na Mtume yabki kwa sauti. Umu Salama akamuuliza, kunani ya Rasulallah? Akamwambia, hadha Jibril, handa kutoka Jibril hapa. Hussein alipokuja kuketi kwenye tumbo langu, Jibril ameteremka, amekuja kunipa habari kwamba mjukuu wangu huyu atauawa katika ardhi huwa mkuli wa Karbala, na ameniletea mtanga wake. Hunu ndio, hunu ndio.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ummu Salama asema akanyosha mkono Mtume akanikabidhi turba min turbati Karbala, akanipa mtanga, akanambia uhifadhi huu mtanga uweke, siku yoyote utakapokuona umebadilika rangi, umekuwa mwekundu, jua anna ibni qad qutil. Hizi ni hadithi zipo zitabuni zitakazisoma, na ndio utaelewa maana ya kijiwe cha Karbala ni nini. Aloanza kutoa mtanga wa Karbala ni nani? Rasulullah. Aloanza kumlilia Imam Hussein ni nani? Rasulullah. Hajazaliwa, amezaliwa, hushuka matumboni na amezekuwa na miaka hutembea. Umu Salama asema niliposikia Hussein ametoka kuelekea Karbala, ilikuwa kila wakati nikenda nikifungua sanduku nikiutoa mtanga nikiuangalia bado uko rangi yake, nilikinena bado yuko hai. Na alipouawa mtanga ulibadilika rangi. Hadha al-Hussein ambaye tunataka tumuone. Imam Hussein ikabidi atoke Madina, na moja katika falsafa ya Imam Hussein kutoka Madina ni ilikuwa ataka kuleta mroromo na mapinduzi na mwamko ulimwenguni. Yangefanyika Madina, si leo kwamba kuna ma TV, kuna masatellite, kuna internet. Ni habari ingetukua miaka kusikilia kwenye mii mingine. Ndio utamwona Imam Hussein alitembea mui baada ya mui, mui baada ya mui, akitangaza rasmi kwa Waislamu kwamba wakati wa mwamko umefika. Ndio akatoka akenda katika kaburi la babu yake. Na kabla ya kwenda katika kaburi la babu yake kumwaga, akazungumza mazungumzo mazuri sana ambayo ni masomo kwa watu watakaoyaelewe. Akanena katika hutuba yake aliyoitoa akiwa Madina au kabla, khutta almautu ala wuldi adama makhatta alqiladati ala jidi alfatat, mauti Yamemzunguka mwanadamu kama namna ya mkufu unavozunguka shingo ya binti mwanamke. Ushamwona mwanamke amevaa mkufu? Umeuona ule mkufu umemzunguka namna gani shingo yake? Imam Hussein asema mauti yametuzunguka, hatuyaoni tu. Kila mmoja utukuzie mauti yake kwenye shingo yake hapa. Yani kullu nafsin, hatuna choice ya tutakufa ama hatufi, hakuna khiari hiyo. Ushakuja duniani, kullu nafsin, choice ulionayo ni moja tu ndugu yangu, antakhtara kaifa tamut, ni utague utakufa vipi. Ndio ule mshairi akanena, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri abada albabi maddaru addaru daru na'imin in amilta bima yurdhi lilaha wa in khalafta fannaru huma mahallani ma lilmar'i ghayrahuma fandhur linafsika aya dari takhtaru. Asema mauti ni mlango, ni nyumba au ni mlango, na kila mtu ataingia. Ya laita shi'ri, suala ni hili, abada albabi madaru, mlango lazima utangia, lakini ukishakuingia kwenye mlango nyumba gani utangia? Adaru ni mbili tu, adaru daru naimin ni pepo, adaru daru naimin, lakini kwa nani? In amilta bima yurdhi ilaha, ukifanya mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta, ukikhalifu, fannaru huma mahallani. Hizi ndio choice mbili, malil mar'i ghairahuma, hakuna ya tatu. Fandhur linafsika, sasa jitagulie we mwenyewe, ayadari takhtaru, utatagua nyumba gani? Kaifa tamutu. Ndio maneno atakwambia Imam Hussein, khutta almautu ala jildi ibni adama makhatta alqiladati ala jidil fatat wama aulahani ila aslafi. Hawa uona wakiniua hunitisha sana, hawajui ninavyowatamani mababu zangu na wazee wangu. Hapa mahala muhimu, wao waona wanitisha mimi kuniua, lakini hawajui kuniua mimi ni mlango wa kunipeleka kukutana na babu yangu Rasulullah, kukutana na nyanya yangu Khadijatul Kubra, kukutana na babangu Ali ibn Abi Talib, kukutana na mamangu Fatimatu Zahra, kukutana na ndugu yangu Al-Hasanul Mujtaba, kukutana na ndugu yangu Jaafar ibn Abi Talib, Hamza Sayyidu Shahada. Wama aulahani ila aslafi ishtiyaqu Yaquba ila Yusuf, navyowatamani mababu zangu nife nipambane na wao ni mithili ya Yaquba alivyokuwa akimtamani Yusuf. Mithili ya nani? Yaqub alivyokuwa akimtamani nani? Yusuf. Ishtiyaqa Yaquba ila Yusuf wa khairun li, choice yangu ni hii. Ni Imam Hussein anasema masra'un, mauaji ana laqihi, nitakwenda kukutana nayo. Haya ndio bora kwangu. Mwenyewe asema picha iko wazi mpaka nitakavyokuuliwa. Kaanni biawsali tuqatti'uha uslanul falawati baina nawawisi wa Karbala, naziona nyama zangu mbalimbali nimekatakatwa kila mahali, zimetatawanyika katika uwanda wa Karbala. Baina nawawisi wa Karbala. Akaketi kwenye kaburi ya babu yake, akamwambia babu yake na bwana akimkhutubu Mwenyezi Mungu, amwambia Allahumma, ewe Mola, inna hadha qabru nabiyika Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hii ni kaburi ya babu yako, ya babu yangu na mtumi wako Muhammad. Wa ana ibnu binti nabiyik, na mimi ni mwana wa binti ya huyu aliyoko kwenye kaburi hii. Waqad hadharani min al-amri ma qad alimta, yaliyonipata ya Allah sina haja kukueleza, wayayua wewe mazito haya nilionayo. Allahumma, e Mola, yote haya yamenikumba, tatizo langu ni moja tu, Inni uhibbu alma'rufa wa unkiru almunkar, mimi napenda mambo mema, naamrisha mambo mema na natukia mambo maovu na nakataza mambo maovu. Bas, mushkili wangu ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Wa as'aluka ya dhal jalali wal ikrami bihaqqi al-qabri wa man fihi, na kuomba ewe mwenye utisho na utukufu, nikitawasal kwa haki ya hii kaburi na aliyomo ndani ya hii kaburi, na tawassal illa ikhtartali, isipokuwa unitaulie wewe Mwenyezi Mungu, ma huwa laka ridha wa lirasulika ridha, jambo ambalo utaridhika nalo wewe na litamridhisha mtumi wako. Mimi sina uamuzi, ukitaka nife, ukitaka niuawe, ukitaka nitiwe kisimani, nitubukize, haya kwangu si tatizo. Mimi nataka kujua radhi yako iko wapi. Haya maneno ni muhimu jamani, wakati haunitoshi nisimame sana, lakini Ramadhani, kabla ya Ramadhani, wengine wasema juma la mwisho la Shaabani, katika kipindi cha mwisho cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipanda mimbari Mtume akahutubu, maarufu, mwaelezewa na mashekhe kila siku kwenye khutba za juma, khutba ya Mtume ya kuupokea mwezi Ramadhani, ile innahu qad aqbala ilaykum shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur wa ayamuhu afdalul, mpaka endelea mwisho wa ile khutba. Mwisho Mtume alimpa bishara Imam Ali, kwa sababu baada ya kumaliza khutba Imam Ali aliinua mkono akamuuliza, ya Rasulullah, ma afdalul a'mali fi hadha shahr, amali ulotaja nyingi hatuwezi kuzifanya zote, bora ni ipi tuifanye katika mwezi wa Ramadhani? Akamwambia, afdalul a'mali fi hadha shahri alwara'u an maharimillah, jilinde na haramu kabla huyaswali, kabla huyasoma juzu, hizbu, kabla zote, la kwanza jilinde na nini? Na haramu. Kisha akamwambia, ya Ali, katika mwezi wa Ramadhani wewe utauawa na utapasuliwa kichwa chako. Jamani, hizi imani tunataka tuziangalie vizuri sana. Hebu fikiria wewe upewe habari leo, kesho utakufa, utakuwaje? Angalia suala alilouliza Imam Ali. Angalia suala, nataka kuja hapa kwa Imam Hussein. Kitu cha kwanza alimuuliza Mtume, alimwambia ya Rasulullah, awa fi salamatin min dini? Mimi mambo ya kuuawa haina hesabu kwangu. Mimi nitakuuliza kitu kimoja, mpaka hapo nitakapokuuawa dini yangu itakuwa salama? Mtume akamwambia naam, fi salamatin min dinika, utakuwa salama katika dini yako. Akamwambia idhan la ubali, kwa hivyo mimi sijali awaqa almautu alayya am waqa'tu ala almaut, mauti yanijie amani yaende, mi muhimu kwangu ni salamatun. Ndio hii Imam Hussein anamwambia mimi niko tayari lolote, lakini fi ridhallahi wa ridha rasulillah. Akatoka Imam Hussein akaenda Maka. Alipofika Maka ikawa ni karibu siku za haji, aiandaa kufunga haji, ndipo kulipoanza habari zake kusambaa, zikafika katika mikoa ya Kiislamu, zikafika Iraq na kwenginepo, kwamba habari munayo, Imam Hussein yuwapinga utawala wa Yazid, Imam Hussein yuwapinga, hakukubali, yuwapinga, hakukubali. Ndipo pale watu wa Iraqi wakaanza kumwandikia barua, an aqdim ilaina, ndo huku kwetu. Akamtuma kwa lugha za kieo, akamtuma ibni ami yake, sio watu wa lugha za yeo nena kazani yake, sio Muslim ibni Aqil, Aqil bin Abi Talib na Ali bin Abi Talib. Aqil alimzaa Muslim na Ali akamzaa nani? Hussein alayhimus salam. Akampeka Muslim, akampa na barua, nenda kule uangalie hali ilivyo, kama mambo yaweza kuwa ni mazuri niletee habari niye kuungana na wewe Iraq.
Muslim akaenda, na waqian Muslim alipofika Iraqi akapata kwamba simandia watu wa yeo ground ya kubali, wakampa bai'a. Akaandika barua akamregeshea ndugu yake Maka akimwambia Imam Hussein, huku mambo ni mazuri ndo. Imam Hussein amepata barua ya Muslim bin Aqil, na huku amepata upelelezi, watu wake wamempa habari za kiupelelezi kwamba Yazidi pia amepata habari kwamba Hussein huzunguka mui baada ya mui, yuwachemsha watu kufanya mapinduzi. Akatuma kikosi katika msafara wa mahujaji unaokuya Maka, wamejifanya ni mahujaji, lakini wamepewa kazi ya kumuua nani? Akiwa Maka kabla hajatoka kwenda mahali. Na hiyo ni ishara ya pili watu watakaoiziwie amri ya mauaji na utekelezaji. Imam Hussein alipopata habari kama ile, akaamua kufanya tahlil haji yake, akaifanya umra peke yake, akatoka haraka Maka akinena kwamba siridhiki damu yangu itawanywe katika Al-Kaaba. Hiyo ni sababu ya kwanza, na twaweza kuendelea kuongeza sababu. Mpili ni kwamba malengo ya thaura yake hayangekamilika kama angeuliwa pale Maka, kwa sababu malengo makubwa ya thaura yake ni kuleta mlipuko katika ulimwengu wa Kiislamu. Ingelikuwa ni mambo yanatokea Maka yamekwisha, ingelimalizika hivyo hivyo kama walivyouawa wengine, kama kina Hijru, kama kina Muhammad bin Abi Bakar, kama kina Malikul Ashtar. Akatoka huku Muslim ameuawa, mambo yamebadilika. Yazid ampata habari kwamba Kufa, mui wa Kufa kule Iraq, umekuwa na mapinduzi makubwa, Muslim amebadilisha kila kitu. Akashauriana na washauri wake, vipi tutairegesha Kufa katika mkono? Akapewa ushauri ampeke komanda mmoja aitwa Ubaidullah ibnu Ziyad ibnu Abihi. Wasema muarikhina, huyu Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa ni jitu katili, jasiri, lenye hikma na makri ya kizita. Huyo akaingia Kufa kwa siri, amevaa nguo za Kiyaman, watu wakifikiri ni Imam Hussein. Ikawa kila anapopita jamaa umwambia assalamu alayka ya ibna rasulillah, salamu alayka ya aba Abdillah, naye wajibu wa alaikumus salam, mpaka akaingia katika kasri la utawala, akaketi na wale kikosi chao kidogo kilikuwa kimetoka kwenye control, wameingia ndani ya jumba, wamejifungia, hawawezi kunini mui. Wakaanza kupanga mbinu za kuuzungua ule mui, na ndipo Ubaidullah bin Ziyad alipokuja na strategy inayoitwa kwa lugha ya Kiarabu at-targhibu wat-tarhib. Anayenunulika anunuliwe, asiyenunulika afanye nini? Atishiwe. Baada ya muda Kufa imebadilika, na wakateza kidogo na mishipa ya kikabila, kwa sababu zile ashair, matumbo yaliyoko Kufa kule. Muslim aswalisha msikitini, nyuma kuna maelfu ya watu. Siku ya pili aona amebakiwa na watu 10, 20. Swala inayofuatia akizunguka nyuma hakuna mtu. Mwisho akimbia nyumba baada ya nyumba na kitotoro baada ya kitotoro, mpaka wenye kumsita ndani ya nyumba hakuna. Mpaka kukatoka familia moja peke yake ikamtukua, ikamuhami, ikamtia ndani ya nyumba, wakampa mai, kiu imemshika, wakamsita. Zibaraka wameshaenezwa kwenye mui, wakapeka habari kwamba Muslim uko mahala fulani. Ubaidullah ibn Ziyad akatoka na kikosi akaenda akaizunguka nyumba, wakatisha kuwaua wale watu wenye nyumba na nini, mpaka Muslim akatoka akapambana, akapigana mpaka akashindwa nguvu, akaanguka, wakamtukua, bado uko hai, majuruhi, wakaenda naye mpaka kwenye Kasrul Imara, wakampekea Ubaidullah ibn Ziyad.
Ubaidullah ibn Ziyad akataka kumfanya Muslim ni somo la kila mtu atakaye kwenda kinyume na matakwa ya serikali. Wakapanda naye sakafuni, wakamtosa kutoka juu, na huku akikikata kichwa chake, mwili ukaanguka mpaka chini. Kisha akaamrisha ufungwe kamba ule mwili, utururwe kama kuzungusha ng'ombe katika mui, na watu wakiufuata wakiupiga kwa mawe, na kuoneshwa watu ikiwa kuna mtu atafanya kama hili yatamfikia kama haya. Huku Imam Hussein yuwaja, hana tena mawasiliano na Iraq, hajui kilichomfikia nani Muslim. Yuwatembea barabarani na amefuatana na jamaa zake na watu wake na baadhi ya watu waliomfuata, lakini kule barabarani ikawa sasa zamfikia habari baada ya habari, na habari zikimfikia watu hupungua moya moya, kwa sababu si wote waliotoka walitoka kwenda kufa, yani kwenda kustashhid. Watu walitoka walifikiri huyu atashinda, atatengeneza serikali, tutapata keki. Lakini kila wakiona mbee mambo si ya kushika serikali, haya mambo ya kwenda kuuawa, kukawa hukatika mmoja mmoja, mpaka wakabakia wale wachache. Alobaki nao siku ile ni watu ambao hawazidi 70 na kitu basi. Ajibu shekhe, angalia mambo ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile ukaambia Mwenyezi Mungu saa zote atakaumuombe husnul khatima. Waliingia wasokuwemo wakatoka walokuwemo. Nitawapa mfano watu wawili. Kuna bwana akiamkuliwa Zuhair ibn al-Qain. Zuhair ni katika watu walikuwa hawampendi Imam Husaini hata kumuona sura zake. Kihistoria hampendi. Katika safari zake Imam Hussein alifika sehemu wamechoka kumuungia usiku, akaamrisha kupigwe kambi wapumzike, yeye na banati na watu wake, kukapigwa kambi. Katika kupumzika akaona kwa mbali kuna moto, kuna na watu wamepiga kambi pia wako kwenye safari. Akatuma mtu ende akayue ni nani wale. Aliporudi yule bwana akamwambia yule ni Zuhairi na usra yake, alikuwa ni bwana huyu, mkewe yuko hapo, kikosi cha kumlinda. Akasema nendeni mkaniitieni Zuhair, mwiteni, mwambie Hussein yuwakuita. Akaenda tuma, akifika pale akamwambia pale huko ni Hussein ibn Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam yuwakuita. Zuhair akakataa. Mke wake akaisikia ile habari, akamwambia mtu hakatai mwito, nenda ukamsikilize, hujui atakwambia nini. Ndipo akanena, mimi hakuna mtu katika ardhi hii simpendi kama bwana huyu, kama Hussein. Mke wake akamsisitiza, akamsisitiza, akakubali, watanende. Alipokwenda, yasemekana waliketi faragha na Imam Hussein, wakazungumza, haijulikani ni kitu gani kilichozungumzwa, ilikuwa ni siri baina yake na Imam Hussein. Baada ya muda aonekana Zuhair ametoka kwenye kambi ya Imam Hussein, zishindo yuelekea kwenye kambi yake. Akenda kule, kila mtu ushishie matumbo, hasira jua alizonazo. Akenda ambia, fungueni kambi, twendeni tukajiunge na Hussein, atakaye anifuate, asiyotaka ende zake. Allahumma salli ala Muhammad. Mke wake akapigwa na mshangao, ndipo pale akamwambia, nashangazwa umeondoka hapa, walaisa ahadun abghadhu ilaika min al-Husayn. Akamwambia, na naondoka hapa, walaisa ahadun ahabbu ilayya fi hadhihi al-ardi min al-Husayn. Allahumma salli ala Muhammad. Naondoka, hakuna kiumbe katika ardhi hii ninayempenda sasa hivi kama Hussein. Na akenda Karbala huyu.
Na ni katika watu walitokeza safu ya mbee, wakapigana wakapigana mpaka akauawa akafa shahidi katika Karbala. Ndio nikawaambia asokuwemo aweza kuingia, na aliyomo akafanya nini? Akatoka. Wa pili ni Hur. Tuunganishe kisa. Imam Hussein sasa yuwatembea, ashapata habari Muslim ameuawa, hawezi tena kwenda Iraqi. Yuwatembea kijiji baada ya kijiji mpaka akasikilia mahala huitwa Sharaf. Alipofika pale na msafara wake, akaona mayani ya mitende kwa mbali. Watu wakaanza kuashiria kwamba ni mui ule. Wakaketi wakaketi, wakitahamaki ni masikio ya farasi, ni kikosi cha farasi 1000, wani wapiganaji wa farasi 1000 waongozwa na bwana huitwa Al-Hurru Ar-Riyahi. Huyu ni katika makomando wakubwa wa Kiarabu, alikihisabiwa katika zita mmoja, yeye ataka watu 1000. Huyo ametumwa na Ubaidullahi na Yazid amkingiwize Imam Hussein, asimfanye kitu, lakini ahakikishe hakuingia kwenye mui, ambakishe katika majangwa. Kwa nini? Ili asipate kuchemsha mii. Ndipo wakaja Imam Hussein akawapokea mwanzo, akawapa mai, wakawa sasa wamfuata Imam Hussein asiingie kwenye mui. Wakenda wakenda naye, ndo aliompeka Karbala ni Hurr. Ndio Imam Hussein akifika akauliza ni wapi hapa? Akaambiwa una ni ardhun yuqalu lahu Karbala. Akanena naam, innaha ardhu karbin wa bala, innahu mahattu rihalina, hapa ndipo mashukio yetu, hapa ndiyo mauaji yetu. Akaamrisha kupigwe kambi. Hurra akapeka salamu kwamba Hussein nimeshamziwia, yuko uwanda wa Karbala na nimemstopisha, hawezi kwenda mahala popote. Ndipo sasa kukaanza kutumwa majeshi, tumwa majeshi baada ya majeshi, na kukatumwa sasa komanda mkubwa ni Umar ibn Saad, ndio in charge wa jeshi lote. Wamekhtalifiana wanazuoni, walionena hisabu ndogo wasema ni 6,000 kupambana na watu 70. Waliotoa hisabu ndogo wasema jeshi lililokuweko pale la kupigana na Imam Hussein walikuwa ni 6,000. Wengine wasema 10,000, wengine wasema 15,000, wengine wamefikisha mpaka 30. Jeshi la watu 30,000 likiongozwa na Umar ibn Saad. Imam Hussein akajaribu kuzungumza naye Umar ibn Saad, kwa sababu Umar ibn Saad lam yakun ghariban. Umar ibn Saad ni kijana cha sahaba, ni mwana Saad ibn Abi Waqas, amjua vizuri Imam Hussein, wameinukia pamoja Madina. Akawa yuwamkhutubu ya Umar ibn Saad, tizame mimi ni nani? Ana Hussein ibn Ali, ana ibn Fatimati Zahra, ana ibn Muhammadin. Yule khutba yake tena, fansibuni, ni ekeeni nasaba yangu, fandhuru man ana, munione min nani. Thumma rji'u ila anfusikum fa'atibuha, kisha zirudieni nafsi zenu muzilaumu. Ayajuzu lakum qatli, yafaa kuniua mimi? Umar ibn Saad akamwambia, nimetishwa, nitavundiwa nyumba yangu na shamba langu. Imam Hussein akamwambia, nitakujengea nyumba Madina, ndo kwangu. Umar ibn Saad akamfanyia stihzai, akamwambia fi shairi kifaya, mkate wa mofa utosha, kwa sababu ameahidiwa akimuua Imam Hussein atapewa utawala wa mui unaojulikana Rai. Na mwenyewe akatunga shairi lake anena, wa mulku rai qurratu aini, mimi najua fi qatli al-Husaini narun allati dunaha hijabun wa mulku rai qurratu aini, mimi najua kumuua Husaini ni moto, hauna pazia, lakini nifanyeje na utawala wa Rai ndio kituzo cha ito langu. Umar ibn Saad akaamua kwenda nao. Ikafika usiku wa Lailatu Tasi', Siku ya kupambaukia tarehe 10, nataka tusimame hapa tukimalize kiswa hapa, wala kiswa bado kirefu cha mateka. Wamekatazwa maji siku kadhaa, vijana, watoto, wanawake, hakuna tone la maji katika midomo yao. Imam Hussein ilipofika usiku akawakusanya ashabi zake, giza, akawaambia hawa jamaa wanitaka mimi, hawana haja na nyinyi, mimi nimewapa ruhusa, nimewasamehe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si mwandia mwenye kunena la yuqaddimuna wala yuakhirun, watauawa watu wote, hakuna balance ya jeshi. 6,000 au 10,000 kwa watu 70, hawana silaha, kiu, jana watoto. Awambia mimi nimewapa ruhusa, ni radhi, nitashuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamuna lawama. Angaliani hiki kiza cha usiku, fatakhidhuhu jamala, kifanyeni ni ngamia wenu, avuye mmoya mmoya, siondoke kwa wote. Au mtu uendemene na mkewe na mshike mkono muvuye, kimbie kimbie mmoya mmoya, wakiamka asubuhi watakuta hakuna mtu, nimebaki mimi na watu wangu, wataniua na nyinyi hamna haja kufa. Ndipo pale wakasimama kina Zuhair ibn al-Qain, kina Habibu ibn Mudahir, kina Muslim ibn Ausaja, kina John, wakasimama wakamwambia, kaifa nalqa Rasulallah, uso gani tutakuwa nao siku ya Kiyama ya kukabiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na sisi tumekuwata peke yako wahidan faridan katika mawanda ya Karbala. Kaifa nuwajihu wajha Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yule mmoja akainuka akamwambia, ya Aba Abdullah, mimi lao nitatukuliwa niuliwe, tena niuliwe kwa kukatwa katwa kiungo baada ya kimoya, ile kuuawa taratibu, wanikate chanda cha pili, cha tatu, wanikate mkono wa pili, wanikate pua, sikio, wanikate kate mpaka nimalizike, kisha wanichome moto, kisha Mungu aniregeshe tena uhai, wanifanye tena hivyo, wanikate kate, wanichome moto, nikifanyiwa mara alfu, lan atrukaka, sitakuwata katika huu uwanda wa Karbala. Mmoja baada ya mmoja azungumza maneno mpaka Imam Hussein matozi yamtoka, anena maneno yake maarufu aliyoyazungumza kuhusu ashabi zake, akanena wallahi inni la a'lamu ashaban, mimi sijui kama kuna masahaba wa mtu ni bora kuliko masahaba zangu. Khairun wa afdalu min ashabi. Kile kikundi kichache, ile ilikuwa ni cream ya Karbala, cream. Na la ajabu mambo ya Mungu, wallahi mukitaamali, wale watu 70 wameakilisha kila mtu katika dunia, umri utakao uko pale. Habibu ibn Mudahir alikuwa na miaka 80 na mtu mzima. Hala wewe tasawar leo mtu wa miaka 80 mtie kwenye jihadi. Habibu ibn Mudahir pale utapata watu wa miaka 60, wa miaka 40, shuka mpaka miaka 20, kama kina Aliyul Akbar na kina Abul Fadhl Abbas, shuka miaka 14, Qasim ibn al-Hasan alikuwa 14 sana. Teremka miezi, atiflu radhia, mpaka kijana cha kunyonya bado hayaweza kutambua cha miezi, ameshiriki katika Karbala na damu yake imetawanywa. Makabila tofauti, mataifa tofauti, mpaka Waafrika walikuweko. John Maula Abi Dhar alikuweko Karbala.
Huyo alikuwa ni mtumwa wa Abu Dhar. Abu Dhar akamwata huru, akakataa kuepukana na Ahlul Bait, akafuatana na wao mpaka Karbala. Siku ya 10 Imam Hussein alimuita akamwambia nenda zako, akamwambia la ya Aba Abdillah, mpaka damu yangu itangamane na damu yako. Na akauliwa katika ardhi Karbala. Wakaamka asubuhi, kukapangwa jeshi, ikawa sasa ni mijadala, kila wakitaka kuanza zita Imam Hussein awaambia ngojani, apanda farasi awahutubia, asa nyoyo zao zitabadilika, awatajia nasaba yake, awakumbusha. Mara hapa ndo mtakamuone aliomo kutoka na sokuwemo akangia. Mara yule Hurru, ule Hurru ibn Riyahi yuko kwenye jeshi la Yazidi, mara aonekana atatarika, apeleka farasi wake huku na huku. Wale wamuuliza, hatujawahipo kukuona kwenye zita, wewe waogopa na kufanya nini na kucha? Leo watu 70 mbele yetu, wewe waogopa nini? Hurru akamwambia, siko kwenye fikra ya khauful maut shekhe, siko hapo kabisa. Mimi niko kwenye zita na akili yangu, ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar. Niko kwenye mjadala hapa, naiuliza nafsi yangu, ataka pepo ataka moto. Leo nasoma maneno yamenukuliwa kwa mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Iraq wa karne zilizopita, katika zigogo wa Iraq, katika asatin ilmi alfiqhi wal usul, ambao huwezi kufikia daraja ya ijtihadi kama hukupitia zitabu zake. Naye Sheikh al-Ansari, maarufu Sheikh al-Ansari, mwenye kitabu cha Makasib katika fiqhi na rasail katika ilmi al-usul, aliulizwa kwa nini iwe tafakuru saa khairun min ibadati sana, kwa nini iwe kufikiria saa moya thawabu zake zitakuwa nyingi kuliko ibada ya mwaka mzima? Akanena katafakuri al-hurr ibn, ambia kunani ya hur, wewe ni huru kama mamako alivyokuita hur, wewe utakuwa huru duniani na wapi? Wakatoka mmoja mmoja sasa, Zuhair, Habib, wengineo, mpaka ikafika wakati wa Aliyul Akbar, Ali ibn al-Hussein. Imam Hussein alikuwa na watoto wawili wakiitwa Ali, mmoja ni Aliyul Akbar na mmoja ni Ali Zainul Abidin, al-Imam Zainul Abidin. Aliyul Akbar akamkabili babake akamwambia, nipa idhini, nataka kuteremka katika jihad. Imam Hussein akawa yuwalia akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma shahad, Allahumma shahad, laqad baraza ilaihim. Leo ametoka kijana kwenda kupambana na wao anayefanana zaidi na mtumi kwa sura na tabia. Wa kunna idha ishtaqna ila rasulillah nadharna ilayhi, tulikuwa tukimtamani mtumi humwangalia Ali al-Akbar, maumbile yake, mwendo wake, tabia zake. Akenda akauliwa, akawa huku yuanguka, kiu imemshika, amwambia babake, nipana mimi walau shurbatu ma'in, japokuwa tama la mai. Amwambia sayasqika jadduka inda al-Kauthar, babu yako ndio atakao kukunesha mai katika mto wa Kauthar. Faaqbala nahwa al-Husayn Al-Qasim ibn al-Hasan wa huwa ibn 14 aman. Akaja Al-Qasim ana miaka 14, amwambia ya Aba Abdillah, nipa idhni nishuke. Imam Hussein amwangalia, amwambia bado mdogo wewe, panga hawezi kuliangata la kokota.
Ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah. Akateremka Al-Qasim akapigana, wakamuua, kawa hakukubaki mtu isipokuwa Abul Fadhl al-Abbas sahibu liwai al-Imam al-Hussein.
Qamar Banu Hashim Al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa barobaro, mwenye nguvu, mrefu. Akaja mbele ya Imam Hussein amwambia, atadhanu li ya Aba Abdillah, utanipa idhni? Imam Hussein amwambia, anta nasiri, anta sahibu liwai, anta maneno mengi, wewe ukisha kuondoka wewe ni nani atabaki kulikusanya jeshi langu? Inkana la bud, ikiwa hakuna budi, basi sikiliza sauti ya vijana na wanawake watakamai, tumia nguvu ulizonazo na ushujaa ulionao, kawatukulie mai waletee hawa. Abul Fadhl al-Abbas akateremka kuekelea katika mto huku akipasua jeshi na akafaulu, akafika katika mto, akatukua kiriba, akateka mai, na kabla hayateka mai kiu imemshika, akateka mai kwa kitanga chake cha mkono kutaka kunwa. Yalipogusa katika midomo yake akarudi akayatawanya, akanena kwamba nimekumbuka kiu ya ndugu yangu, kiu ya vijana, siwezi kumtangulia kunwa mai mbele yake. Akarudi na mai, wakamtangilia ndiani, na huku Umar ibn Saad atoa amri musimuate kupita hoyo. Ndipo walipomtegea katika kigogo cha mtende, wakampiga upanga wake mkono wa kulia, wakaukata mkono, kikaanguka tiati kiriba na mkono, akakishika kwa mkono wake wa kushoto. Alipokatwa mkono wa kulia akawa yuakimbia nacho kwa mkono wa kushoto, wakampiga panga wakamkata mkono wa kushoto, akakipiga makamama kiriba kile kwa mabakio ya mikono yake, akatoka mmoya na kizio, akampiga nacho cha utosi wa uso, akaanguka nacho mpaka tiati, huku wamrushia zembe, huku wamtoma kwa mafumo. Muarikhina watuambia Abul Fadhl al-Abbas mwili wake ulikuwa kama neti, hauna mahala ambapo umebakia, haukufikiwa na panga, haukufikiwa na chembe, haukufikiwa na fumo. Akapiga ukee kwa mara yake ya kwanza, hakuwa hipo watuambia kumuita Imam Hussein ya akhi. Katika maisha yake Abul Fadhl al-Abbas hakumuita Imam Hussein ya akhi, na alikuwa ni nduguye. Alikuwa akimuita imamu wangu, alikuwa akimuita ya maulaya, alikuwa amwangalia ni imamu kabla ya kumwangalia ni nduye. Imam Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi aliambiwa, wewe waonaje nasaba yako kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib? Akajibu maneno yake maarufu akanena, walai li aliyin afdalu min intisabi la, wilaya yangu kumtawalisha kwangu Ali ni bora kuliko nasaba yangu kwake. Kuitwa mimi ni katika aulia wa Ali ni fakhri kwangu kabla ya kuitwa Ali ni babu yangu ama mimi ni mwanawe, kwa sababu wewe ukiwa ni mwanawe na uko kinyume na maongozi yake, ina maana gani nasaba hiyo? Kwa mara ya kwanza Abul Fadli ameanguka, ndo akapiga ya akhi. Imam Hussein akaenda akitukua kitwa cha Abul Fadli al-Abbas amweka katika mapaja yake. Abul Fadli al-Abbas akiondosha kitwa aregesha mtangani. Imam Hussein amuuliza limadha, amwambia ni nani utakapokukatwa wewe kitwa chako atakuweka katika mapaja yako? Ni nani atakuliwaza? Mani yuwasika ya Aba Abdillah? Imam Hussein ilikuwa kila anayeuliwa humpeleka kwenye kambi, isipokuwa Abul Fadhl al-Abbas hakurudi naye mwili wake. Wote waliuliwa alikiwarudishia familia zao, akiwarudishia, akiangata mwili akianao mpaka huku kwenye mahaima, isipokuwa mwili wa Abul Fadhl al-Abbas hakuutukua. Wajua kwa nini hakuutukua? Baadhi ya muarikhina wanena mwili ulivyokuwa ulikuwa hauangatiki. Baadhi ya muarikhina wanena hakutaka banati Rasulillah wamuone Abul Fadhl al-Abbas alivomalizwa kinyama, hawangeweza kuvumilia kuyaona mambo yale. Wengine baadhi ya muarikhina wanena ni mataka yake Abul Fadhl, alimwambia nduye, usinipeleke kule.
Alipoulizwa kanini, akanena Sukaina, Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayya, wote wangojea mimi nitarudi kuwapekea mai. Naona haya kuzikabili nyuso zao, wa ana fadhil yadain, na mimi mikono yangu mitupu. Mwisho ndipo aliposhuka mwenyewe al-Imamu al-Hussein. Ana mtu aliposhika nguzo ya khaima yake akatoa mwito wake ambao ndio unamaanisha leo kwa wale wasiofahamu, wakati tunapomwambia labbaika ya Hussein, wakati tunapomwambia labbaika ya Aba Abdillah, ni kipindi hiki alisimama wahidan faridan, peke yake, ameshika nguzo ya haima yake, akatoa nidaa, hal min nasirin yansuruni, hal min mughithin fayughithuni. Ajua pale watu wote washakufa, alikuwa amuita nani? Asema, je, kuna mtu atakuja kuninusuru? Kuna mtu atakuja kutetea? Ile ni nidaun litarikh, kwa sababu mapambano ya Imam Hussein hayakuwa ni mapambano ya Karbala an yuqtal, la, mapambano ni marefu sana, na utayapata kwa Zainab aliposimama kama mwanamke jasiri akamwambia Yazid, fas'a sa'yak wakid kaidak wansib juhdak fawallahi la tumitu wahyana walan. Fanya zitimbi zako zote ulizonazo, nendeni mbio namna mtakao kwenda mbio, hamutazima sauti ya Ahli albayt. Allahumma salli ala Muhammad. Hamtazima. Lan tumitu wahyana, kila atakaye kuisimama kuizima sauti ya Ahli albayt atazimika yeye. Wala tamhu dhikrana, hamuwezi kustopisha sisi kutajwa. Leo ashhadu anna aliyan waliyullah ni moja katika jibu la kumwambia Yazid, baqiya aliyun wa mata Muawiya. Maspika yanyanyua sauti, ashhadu anna aliyan. Wao walimlani miaka 83, Ali watangazwa kwenye maspika sasa miaka alfu na. Aina kabru Yazid, aina kabru Muawiya? Nenda Sham, jala taka. Nenda Syria ukaitafute kabri, jala taka. Sizungumzi maneno haya, nenda mkahakikishe. Jala taka. Yazid la yu'lamu qabru, la yu'lam, kaburi haijulikani iko wapi. Hussein katika kilele cha corona, watu wamefunga haji 16 milioni mwaka juzi, watu mpaka haji hawendi, hakuna nini. Kabri ya Imam Hussein imetembelewa katika kilele cha corona siku ya 40 na milioni 16. Allahumma salli ala Muhammad. Hadha huwa al-Husayn ibnu Rasulillah ibnu Fatimati az-Zahra ibni Ali al-Murtada ibnu Ali ibn Khadijati al-Kubra sibtu ar-Rasul sayyidu shababi ahli al-janna Husainun minni. Katika mtana ule wa siku ya 10 kataluhu, walimuua, wakamkata kichwa chake, wakapambanua mwili wake na kichwa, wakifikiri kwamba wameizima nuru ya Ahlul Bait, lakini damu ile ilikuwa ni mafuta ya kuendeleza nuru ya Ahlul Bait na kuwazima wao. Na ndio babu yao akatwambia, inna liqatli lhusaini la hararatan fi qulubil mu'minin, mauaji ya Hussein yatabaki kuwa ni moto katika nyoyo za waumini. Leo kila asubuhi Waislamu kwa jumla wote, kila mwenye insaf na kila anayetambua nafasi ya Hussein katika Uislamu Wamtaja Imam Hussein, wamkumbuka Imam Hussein, wakumbuka maadili yake na wakumbuka misimamo yake. Ndugu zangu wapendwa, nitakoma hapa insha Allahu taala nikiwaelezea baadhi ya mambo muhimu sana katika kumalizia siku zetu hizi za Muharram. Kitu cha kwanza, sisi Swafaa, na bila ya kuingia kwenye mizozo na watu, mwezi wa 9 haukuthubutu kwetu. Mwezi wa 29 haukuthubutu. Leo ni tarehe 8, kesho ni tarehe 9, Jumanne ndio tarehe 10 kwa mujibu wa misimamo yetu na miongozo yetu ya hapa. Lakini kulingana na hali ya nchi, na siku ya Jumanne ndio siku ya uchaguzi, na uzito wa kufanyika jambo hili siku ile, ndio tumependelea tuhatimishe kesho. Kwa hivyo mtu asitufahamu makosa akafikiri kesho ni tarehe 10. Wale watakao kufanya amali za yaumu Ashura, kwa sababu tarehe 10 si masiri peke yake, kuna amali watakazifanywe, wengine hufanya peke yao majumbani, kuna dua fulani za soma, yustahabu zifanywe tarehe 10 ambao ni Jumanne. Kwa hiyo sisi tutafanya kesho hapa kama kawaida asubuhi, na vile vile kwamba nchi imeingia katika kipindi ambacho hakuruhusiwi tena mikusanyiko, hatutatembea, tutafanya nini zetu zote. Hata kama tutatembea, tutatembea hapa ndani ya compound ya Swafa na mpaka tuhatimishe. Na waomba ndugu zangu wote watakao kushiriki na sisi kwamba yatakao kufanyika kesho yote yamhusu Imam Hussein, hayahusu mengine yanayoendelea kwenye nchi. Kwa hivyo hatutapendelea shiari yoyote ya kisiasa, fulana inayotoa ujumbe wa kisiasa, bendera, kepu. Na waomba hizi tukitoka hapa mtu aende akazifanye kulingana na mapendeleo yake. Hapa shiari zitakazokuweko ni shiari za Imam Hussein ambazo twapendekeza watu wote kwa uwezo, si wajibu, wavae nguo nyeusi kuwakilisha msiba wa Imam Hussein. Pili, nataka kuwaambia vijana wale wanaoshiriki katika latmiyat na matam ya Imam Hussein, wakati tunapopiga latmiyat kwa ajili ya Imam Hussein, hunu ni msiba, si furaha, na ni lazima nyendo zetu na latmiyati zetu zilingane na tukio, sisiwe ni matezo, ni kurukaruka ovyo. Pigwe latmiyat kwa nidhamu na kwa huduu na katika hali ambayo itaakilisha hali halisi ya huzuni anayoitaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mkumbuke, sera yoyote tunayoifanya ndiyo twairithisha. Haya ni mambo muhimu, nataka kutoa nasaha. Chochote tunachokifanya ndio wanaofuatilia watafanya nini? Watakirithi na watakiendeleza. Chochote cha majongo kitabaki kuendelea majongo. Kama mengine leo yameharibiwa. Ona leo watu wametukua baadhi ya zefe zimekuwa ufanywa sampuli sampuli mambo. Kwa hiyo haya si dance hii, si dance, ni latmu. Unaofanya kazi ni mkono na nini na kifua. Kwa wale wanaoamini, tulazimishi mtu sisi, si kwetu ni mustahabu. Kwa hivyo nawaomba zitu zipekwe kwa nidhamu sana na kwa utulivu na kwa kasida. Pia tusiwasahau wale ambao wameturithisha sisi haya mambo. Wengi tulioko hapa ni vijana, Wazee wetu, walimu zetu, kina Sheikh Hussein Shaamuti, mzee wetu wa Said Alwi Al-Alama Sharif mzee mwenye, Said Hussein, Said Umar Sagaf, Ustadh Ahmad bin Ali Al-Khatib na wengi. Tahiru ndugu yetu, jirani yetu Tahiru, kwani mmoja katika siku kama hizi huwa uko Mbeya. Salim Omar Hussein tumempoteza juzi, na wale ambao nimesahau kutaja majina wasinitukulie, siwezi kukumbuka mambo yote. Tuwahudhurishe hawa pia katika siku kama hizi. Nimwombe Ustadh Athmani katika dua yake ya kuhatimisha awatilie dua na samahatu Sheikh Hussein Baidhuni khasa, ambaye ana fadhila kubwa kwetu ya kutuelimisha, ya kutusomesha, ya kutulea, ya kututukua kwa uwinga wetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali yake ya kiafya si mzuri, bado yuko mahospitalini, bado yuko katika matibabu, na kila ambayo ana haja na kila ambao ni muee, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe shifa kwa baraka za Imam Hussein, na tutawassal khasa na Zainul Abidin maridhi Karbala. Mwenyezi Mungu awape shifa watu wetu, awarahamu maiti wetu, awaongoze vijana zetu, atufungulie kazi zetu, atupe amani katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu. Narudi tena nawaambia vijana mtakao kuhusishwa katika kura, katika magurupu, maisha yenu, afya yenu, damu zenu ni muhimu kwetu kwanza kabla ya kiti cha mtu. Usiingizwe kwenye zita ambazo hazina natija. Nyinyi ni ndugu, mumekhtalifiana mikao ya kisiasa, kila mmoja ana uhuru, tuko katika demokrasia, haina haja kutukanana. Na watu watoke kwa amani kwenda kutekeleza haki yao ya kikatiba na haki yao ya kibinadamu, kwenda kutagua kwa mujibu unavyoona wewe ni mtu anayestahiki kutaguliwa. Narudia, mimi sio katika wale ninaosema watu wasende kuvoti. Najua serikali hizi ni serikali gani, lakini kherishi kama mashi. Leo tuko na wawakilishi wetu, hali ni hii. Kesho tutakapokuwa hatuna mtu tutafikishwa wapi? Kwa hivyo watu watoke kwenda kuvoti kwa amani na tulinde nchi yetu na amani yetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho saa 1:30 tukutaneni hapa uwandani Swafa.